Yes, kuelekea mchezo wa leo wa CHAN kati ya timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Mauritania, kuna mambo mengi sana ambayo pengine anaweza akawa yanadetermine mchezo huu katikati ya kiwanja, lakini pamoja na mambo ya nje ya uwanja, ukizingatia Tanzania tupo nyumbani nadhani Tanzania tutanufaika zaidi na uwepo wetu nyumbani, kwa maana tutakuwa na mchezaji wa 12. Nikisema mchezaji wa 12 na maana ya kuwa mashabiki kama tulivyoshuhudia mchezo wa kwanza, mchezo ambao tulicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, tulinufaika na faida hiyo. Tulikuwa na watu takriban 40,000 uwanjani, ambapo hiyo huwa inasaidia kwa namna moja ama nyingine kuwatia motisha wale wachezaji wanapokuwa uwanjani. Lakini ukirudi kwenye mchezo the way ambavyo Mauritania walicheza mchezo wao uliopita dhidi ya timu ya taifa Madagascar, unapatwa na mchecheto kidogo kuelekea mchezo huu dhidi ya Tanzania. Tanzania ambayo imetoka kushinda bao 2-0 dhidi ya timu ngumu ya Burkina Faso, lakini Mauritania wao wametoka kutoa sare dhidi ya Madagascar, na katika mchezo ule Madagascar walipata kadi nyekundu mapema sana, lakini bado timu ya taifa Mauritania ilishindwa kupata ushindi. Sasa leo Mauritania kama walishindwa kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Madagascar ambao walipata kadi nyekundu mapema, vipi leo ambapo wanaenda kukutana na Tanzania, Tanzania ambayo imetoka kushinda mchezo uliopita dhidi ya Madagascar bao mbili, dhidi ya Burkina Faso bao 2-0. Kwa hiyo kuna mzani ukiangalia hapo unaona kama Mauritania wao utakuwa mzani umewaelemea kwa namna fulani, lakini ukirudi kwenye uzoefu wa wachezaji, timu ya taifa ya Mauritania inajengwa na wachezaji wengi sana ambao wanacheza katika vilabu vyao vya ndani ambavyo havifanyi vizuri katika mashindano yale ya kimataifa, tukimaanisha CAF Champions League pamoja na Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho. Lakini kwa Tanzania inaundwa na wachezaji ambao wana uzoefu kutosha kwenye mashindano hayo ya CAF Champions League pamoja na Confederation. Kwa hiyo ule uzoefu wengine inaweza kaenda kuwasaidia kwenye haya mashindano ya CHAN. Tanzania inaundwa na wachezaji kwa mfano kwenye kikosi cha Tanzania cha msimu huu kuna wachezaji wanne ambao wamecheza fainali ya CAF Confederation Cup, nikimaanisha kuna Yusuf Kagoma ambaye kacheza fainali ya shirikisho msimu huu. Yupo wa Brother Kiamza ambaye kacheza fainali ya shirikisho, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Wote hawa wamecheza fainali ya level kubwa ya mashindano ya kimataifa kwa vilabu barani Afrika. Ukiachana na hao tu, kuna mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca, hao wote wamecheza fainali za Confederation Cup msimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo Tanzania ina muunganiko wa wachezaji ambao wana uzoefu kulinganisha na timu ya taifa ya Mauritania. Mauritania wao kitu pekee ambacho kidogo tunaweza tukasema wameimprove katika msimu uliopita kwenye ligi yao walipata ugeni timu za kutokea Sudan kwa maana ya El Hilal pamoja na El Merreikh zilienda kule kwa namna moja ama nyingine, zinawezekana zikawa zimewaongezea uzoefu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu El Hilal kidogo anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, amecheza robo finali ya CAF Champions League, kidogo inaweza ikawa imewaongezea uzoefu wachezaji wao wale wa ndani, kwa maana kidogo ligi yao imepata mshindani, kwa sababu ligi yao ya ndani, ligi ya Mauritania huwa haina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu naiona Tanzania ikiwa na kila kitu kinacho pengine kitakachowasaidia katika kwenda kushinda. Ukiwatazama vizuri Tanzania katika mchezo uliopita ambao walicheza na Burkina Faso, kuna vitu vimeimarika kwa kiasi kikubwa. Nadhani mwalimu Hemed Morocco kafanya kazi kubwa sana timu katika vipindi vyote vitano vya mpira, kwa maana timu ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira, ikiwa inatafuta mpira pamoja na kwenye set pieces, bado wapo vizuri. Kwenye eneo set pieces tumeshuhudia goli la penalty katika mchezo uliopita walifunga hilo eneo ambalo wanaonekana kuwa wameimprove zaidi, na katika mchezo wa kirafiki ambao katika yale mashindano ya CECAFA ya timu tatu pia walifanikiwa kufunga katika set pieces. Kwa katika eneo la set pieces Tanzania wanaonekana wapo vizuri. Pia katika eneo la set pieces katika kuzuia, kwa maana ile mipira ya faul pamoja na kona wapo vizuri. Hili ndio eneo ambalo timu nyingi za Tanzania walikuwa wanapata shida sana, lakini kwenye timu ya taifa inaonekana eneo hili wamelifanyia kazi. Kurudi kwenye eneo wa kipindi wakiwa na mpira, unaona kabisa timu inacheza, timu inapokuwa inaenda kushambulia, unaiona kabisa timu inaenda kushambulia. Wanapokuwa wamepoteza mpira kulikava, kwa maana kutafuta mpira, wanatafuta mpira vizuri na wanaweza kuupata. Kwenye eneo la kurudisha mpira ambao umepotea, kwa maana mpinzani akiwa na mpira sasa kwenye kurudisha bado unaona anafanya kazi nzuri sana. Mtu kama Yusuf Kagoma ndiye mchezaji ambaye alifanya tackling nyingi zaidi kwenye mchezo dhidi ya Burkina Faso. Hii inaonyesha kwa namna gani timu huwa inapambana sana kuhakikisha na ina receive, inapata mpira mara baada ya kupoteza mpira. Kwa hiyo Tanzania kwenye mechi ya leo naiona ikiwa na nafasi kubwa sana ya kushinda kwa sababu Karibia factors zote za kushinda mchezo bado zipo kwa upande wao, na mzani unaonekana kuwaelemea Mauritania. Mauritania, kitu pekee ambacho kidogo naweza kusema labda ni sababu ambayo itakuwa inawapa credit kwao ni uzoefu wa timu yao, kwa sababu timu yao ukiachana na uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja ambao Tanzania wamedominate, lakini kwenye uzoefu wa timu, kwa maana Mauritania as a nation, kwenye mashindano yaliyopita ya CHAN yaliyofanyika 2023 walifanikiwa kufika katika hatua ya nusu fainali. Hichi ndio kitu pekee ambacho ninaona kidogo kinawabeba, lakini ukiachana na uzoefu wa timu as a team, ukirudi kwenye mchezaji mmoja mmoja, bado Tanzania wana advantage kubwa sana. Kwa hiyo Mauritania leo wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha na ushinda mchezo.